The name BM, yeye ni shabiki wa Simba Sports Club naye ni miongoni mwa watu amesema kwamba hashangazwi endapo Fadlu Davids atafutwa kazi ndani ya kikosi hicho ama ataondoka. Sababu ni nini? Mambo vipi kwanza, Abogasti?
Salama Brain Portuguese, mambo vipi?
Bwana, si tupo fiti bwana. Habari ya huko uliko?
Ah, huko salama kabisa. Niko hapa na check game ya Arsenal na Man City.
Ndio.
Tukiwa tunamalizia malizia weekend tena kesho mzigoni.
Yeah, of course. Wewe ni miongoni mwa watu ambao kupitia pia ujumbe ambao umeupakia ama umeupost kupitia Instagram page yako kwenye mitandao ya kijamii unaonekana kabisa kwamba hautoshangazwa endapo taarifa hizi ikawa sahihi kuhusu Fadlu Davids kuondoka Simba Sports Club. Je, ni maamuzi sahihi endapo Simba watachana na Fadlu Davids na ni kwa nini?
Yes, kwangu mimi ni maamuzi sahihi kwa sababu ya kwanza ni ile ya kimazingira kwamba msimu unaanza, haujachelewa bado, hujacheza hata mechi moja ya ligi kuu, lakini umecheza mechi mbili za kimashindano kwa maana ya ligi, ngao ya jamii, ufunguzi wa ligi pamoja na ligi ya mabingwa hatua za awali, mechi mbili za kimashindano, lakini ligi bado hujaanza.
Ndio.
Na miongoni mwa nafasi kubwa ya Simba ukitazama kwa profile, aina ya wachezaji katika kuwania mataji, moja ya taji muhimu ni la ligi kuu, kwa maana ligi ya ndani. Ligi ya mabingwa inakuja kama process kwamba yawezekana tukashinda ama tusishinde. Kwa hiyo kipaumbele yawezekana kisiwe namba moja ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika, lakini ligi kuu pamoja na Confederation ya ndani ni vitu ambavyo lazima kwenye plani ya uongozi ya klabu kulingana na profile ya Simba lazima kiwe kipaumbele cha ushindi, no excuse inapotokea haujashinda. Kwa hiyo kama msimu bado haujaanza kwa kucheza mechi, licha ya kwamba msimu umeanza lakini hajacheza mechi ya ligi, kwangu mimi ni muda sahihi. Hiyo ni sababu ya kwanza.
Ndio.
Lakini sababu ya uwanjani sasa, namba moja ambayo ndo sababu kuu ni uhaba wa mbinu ya matumizi ya wachezaji waliopo. Hiyo ndo shida kubwa naiona kwa Fadlu kwamba mimi sishangazi akiondoka, kwa sababu itakuwa ni afya kwa wachezaji wengi ambao watakwenda kusaidia timu kama watapatikana mwalimu sahihi. Kwa nini? Mwalimu Fadlu, kwenye andiko langu kama umetazama, moja ya kitu ambacho mimi nilikuwa nikikitazama sana na mara nyingi huwa nasema ni kocha atakayekusaidia usifungwe kwa dharau, yaani usidhalilishwe. Lakini imeonekana ni kocha ambaye ni mgumu kutengeneza. Sasa baada ya kuzuia, anatengenezaje mpango kazi wa kumfungua mpinzani ili amfunge apate ushindi, hususan wapinzani wanaolingana naye profile ama wanaomzidi kidogo. Mfano Tanzania hapa umekutana na Young Africans ambao ni profile moja na wewe, ama umekutana na Azam FC, Singida Black Stars wanaokufuatia kwenye ukubwa ama ukubwa wa kikosi, ukiacha historia tu, tazama kikosi cha Singida Black Stars, Azam FC, ni lazima unasema hawa ni wapinzani ambao licha ya profile kubwa ya Simba ama Yanga, hawa wanakuja wanaweza kukuchallenge kwenye kitu chochote.
Ndio.
Tazama akikutana na hizo timu kwenye mechi, anafunga mechi of course, asifungwe, hiyo appreciate kwake, mbinu yake ni nzuri sana kwenye eneo hilo, lakini baada ya huo mpango kazi wa kuhakikisha uko salama haufungwi, anafungaje yeye? Imekuwa ngumu sana kwake, na sio kama hana resources, yawezekana hana kwa wingi kiasi hicho ukilinganisha maybe na Young Africans, lakini imekuwa mtihani kwake kwenye kuwapandisha viwango na namna ya kuwatumia hizo hizo resources ambazo yuko nazo, hususan wale sasa hivi kuna neno mjini yatumika X factor, wale X factor wake kama kina Elie Mpanzu, namna ya kuwatumia imekuwa changamoto kubwa kwenye oda anazowapa ambazo zinaonekana kabisa mchezaji zinamtatiza na friendly looking ya football tu wote.
Of course, naye ambaye aliwataja hata yeye mwenyewe pia.
Moja ya watu ambao hawana furaha ni Mpanzu. Yawezekana hicho kitu hakisemwi, lakini playing style ya Simba wanayocheza na alivyoanza yeye kucheza, alivyojitambulisha kwenye alivyoanza kucheza Januari mwaka kwenye dirisha dogo alivyopata usajili rasmi msimu uliopita, ni mchezaji ambaye alionyesha individual anaweza akaipa timu. Ilikuwa inasubiriwa mwalimu anamuingizaje kwenye timu, akawa anacheza individual hivyo hivyo. Imefika hatua sasa, msimu unaelekea mwisho na huu kuanza, imeonyesha bado hajafanikiwa kwenye namna ya kumtumia. Kwa hiyo ni tatizo jingine ambayo nalitazama kwa Fadlu kwamba Amekosa mbinu baada ya kuzuia yeye kufungwa, anakwendaje kumfunga mpinzani wa profile wanayofanana?
Lakini Abogasti kwa
Hilo lilikuwa linanitatiza sana kwake na kuona kila siku zinavyokwenda kuna hofu ya wachezaji bora kushuka viwango ama kubaki na viwango vile vile bila kuongezewa viwango na mbinu za mwalimu. Ndio maana nikasema Fadlu ni mwalimu mwenye mbinu za Mourinho, lakini anafikiria mbinu za Pep Guardiola.
Ndio.
Mfano nikatumia huo, anazuia vizuri sana kama Jose Mourinho, lakini matirio yake yote anayotaka kusajili ama anayorequest kuletewa na uongozi ambao kwa dirisha kubwa hili tumesikia kwa kiasi kikubwa ilikuwa ni yeye anaamua baadhi ya wachezaji waje.
Okay.
Wote ukitazama ni material ya Pep Guardiola, sio ya Mourinho tena, ambayo ndio mbinu mama ya Fadlu Davids.
Ndio.
Manake kwenye matumizi ya hawa wenye mbinu za wanaosuit kwenye mbinu za Pep Guardiola, yeye hawezi kuwatumia kwa sababu hawezi kuifundisha hiyo mbinu. Ndio nilichokigundua. Mfano jana, kikosi cha jana, kama nianze nyuma kidogo, msimu uliopita, wakati anaanza msimu bado mbinu zake hazijakolea sana.
Ndio.
Kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Mtanzania anatumia mguu wa kushoto, sasa hivi ameenda nje, Barua.
Edwin Balua huyo.
Yes, Edwin Barua mbinu ya kushambulia alikuwa bora sana individually pamoja na teamwork. Wakati msimu unaanza, kama mnakumbuka, kabla Fadlu, maelekezo ya Fadlu kuanza kuwaingia wachezaji, alikuwa threat kweli kweli kwa wapinzani kwa uwezo wake binafsi, lakini pia kwenye teamwork alikuwa mchezaji perfect kabisa. Baada ya pale, baada ya maelekezo kuanza kuingia, tukaona Edwin Balua hayupo comfortable tena kucheza kwenye maeneo aliyokuwa anacheza, akawa anabadilishiwa matumizi sometimes, ikafikia hatua aka lose confidence, kiwango kikashuka, akawa mchezaji wa benchi.
Of course.
Hakuna aliyesema hilo, hakuna aliyekiona kiwango cha Edwin Balua mwanzo, na baada ya maelekezo ya mwalimu kwanza sasa kuindozi mbinu zake, ikawa imefeli ya Edwin Balua. Huo ni mfano mmoja, lakini mechi ya jana imenionyesha pia kwamba Fadlu bado kwenye matumizi ya wachezaji kuanzia, nilikuwa nasema kuanzia namba 7 mpaka 11. Jana ameanza na Neo Maema mapema sana. Mimi baada ya kukiona kile kikosi nili criticize watu baadhi wakanitukana sana kwenye comment, lakini baadaye baada ya mechi wakawa wanarudi wasema ulikuwa sahihi. Nilivyoona Neo Maema, Jean Charles Ahoua, Elie Mpanzu, mshambuliaji na Nabi Kamara, mshambuliaji mmoja mwalimu, nikasema Nabi Kamara, Ahoua, Maema wanakwenda kuchezaji hawa watu hawa wote wanacheza, Mpanzu wanacheza staili tofauti nao, lakini hao wote watatu wanacheza staili moja
Kuna Nabi Kamara of course. Wanalingana.
ambayo yawezekana wakifanikiwa watapiga zile pasi za viboksi zile, ana dribble, anapiga kiboksi mwenzake, anachukua chance, no progressive pass ya kwenda mbele kumtafuta mshambuliaji.
Ndio.
Moja kwa moja nikajua hiki kikosi kina mshambuliaji anakwenda kusafa, anakwenda kuwa exposed, hatopata huduma yoyote, kwa sababu hawa watajaribu kuwa na mpira wao wenyewe bila progressive pass kwa aina ya uchezaji wao, ukiwatazama tu bila kusomea ukocha.
Okay, okay, Abogasti, sasa Abogasti of course kwa maelezo yako na kusummarize sasa.
Kwa hiyo inanipa mashaka.
Hofu yako umesema kwamba issue nzima ya mbinu za kocha, matumizi sahihi ya wachezaji imekuwa ni changamoto kubwa zaidi, na reference yako ni msimu ulioisha kwa baadhi ya wachezaji pamoja na mwanzo wa msimu ulivyoenda.
Ndio. Yeah.
Nani sasa atakuwa ni mbadala sahihi kati ya hawa ambao wanaendelea kutajwa? Maana Gamondi ameendelea kutajwa kwa wakati huu hapa. Nabi ni jina ambalo halijapewa sana nafasi kubwa zaidi. Ama turudi tena kwa wazawa, tuwagusie kina Juma Mgunda kwamba waichukue timu kwa sasa kuiokoa hapa ilipo, kwenda kwenye stage ambayo inayofuata.
Tukianza na wazawa, kwangu mimi huwa situpi sana karata, na sio kwa sababu hawana uwezo, ni kwa sababu ya culture. Mimi huwa naziangalia, huwa sipendi kutolea mfano Barcelona, Madrid, Manchester ama vilabu vingine vya huko. Huwa naangalia kwa sababu ya factor za kiculture, kiutamaduni wetu bado haujaweza kuthamini hawa watu kitaaluma yao, wanatazama kama wazawa kweli kweli.
Ndio.
Yaani brain, wewe kutazama kwa taaluma yako, unatazamwa kama mwenyeji. Mwenyeji yupo tu huyu, hata kila makande yeye fresh, lakini mgeni lazima tutafutie kuku. Umenielewa hiyo?
Of course imekuelewa.
Ehe, kwa hiyo wanatazamwa hivyo, kwa hiyo hawawezi kupewa hiyo nafasi ya kusikilizwa kwa taaluma yao wakiwa kwenye vilabu.
Kuna ile special treatment manake kwa wageni na wazawa.
Kwa hiyo situpi hiyo karata, sio kwa sababu hawana uwezo, ni kwa sababu utamaduni hauwapi nafasi.
Hawa support of course.
Kwa hawa sasa wengine wanaotajwa hawa kutoka nje, Nabi, Gamondi, Binafsi mimi nikiongea kama shabiki wa Simba Sports Club, sio muumini wa mabadilishano ya makocha ambao wameshawahi kupita kwenye dressing room ya Yanga, kwa maana ya mpinzani wako. Sio kitu ambacho huwa nakiunga mkono, na chenyewe kina fakta yake ya kiutamaduni pia. Hata ukienda nje huko utagundua hilo kwenye football huwa haiweki sana. Hiyo naliweka pembeni kwa wale ambao wameshawahi kupita Yanga, kwa maana Gamondi pamoja na Nabi naweka pembeni. Naitazama kama sina sana kocha mimi mkononi wa kuja kuswitch, lakini natazama kama hapo ukitazama hizi timu zilizoshiriki chani, kuna makocha ambao kimbinu walikuwa wanaonyesha uwezo kwamba anaweza akamtengeneza mchezaji kimatumizi. Enda kwenye timu ya taifa hata Kenya tumchukue Beni kwanza kwa huu msimu ambao tayari ushaanza. Ukileta hizi profile kubwa sana za makocha, unakumbuka ya Benchika, huwa wana dimandi zao kwa wachezaji ambao yawezekana kwa sababu hajakuwa nao pre-season, yawezekana akawachanganya kabisa na isiswitch tena kama ilivyokuwa kwa Benchika.
Of course.
Kwa hiyo unaweza ukapata low profile ambayo kama ilivyokuwa kwa Fadlu mwenyewe, low profile ambayo itapokea maelekezo kutoka kwa management, lakini pia atabalance na mbinu zake za kitaaluma pamoja na kwa wachezaji, na wachezaji hawatakuwa na hofu ya profile ya kocha, watapokea maelekezo kama wataheshimu taaluma yake, lakini hawatakuwa na hofu ya profile yake kwamba huyu akikuweka pembeni ndo amekuweka pembeni, lakini kutakuwa na ile uwiano wa kusikilizana kati ya taaluma na uwajibikaji kwa wachezaji pamoja na maelekezo ya kimanagement. Kwa hiyo naiona watafute tu low profile coach ambao naamini wanapatikana ukitafuta kwenye timu za taifa zilizoshiriki chani hapa kina Ben McCarthy, unaweza ukapata na wakaja wakaendeleza, kwa sababu naamini wachezaji waliosajiliwa kwa dirisha hili ni suitable kwa mbinu za Lunyas za kugusa boli wote.
Okay. Ndio.
Ukiwaacha kina Elie Mpanzu wa flow, kina Soa, ukiwaacha kina Maema, wakipata mwalimu mzuri anayeelewa namna ya kuwatumia ni nzuri. Lakini tukimaliza tu niwaachie studio hapo.
Ndio.
Fadlu Bana alikuwa kocha wa kipindi cha kwanza, nikiongea kama shabiki sasa. Kipindi cha kwanza Fadlu unaweza ukasema ubingwa huu hapa, mama yangu, zikipinduka dakika 45 za pili.
Kipindi cha pili inakuwa shughuli nzito bwana. Tunakushukuru sana bwana Abogasti kwa wakati wako.
Shukrani sana baby, nawaachia homework hapo studio, mimi naendelea kuwasikiliza.
Haya, anyway bwana, Abogasti Byaluko BM, remember the name, shabiki wa Simba Sports Club, yeye kwa upande wake katuachia swali hapa. Huyu kocha first half bwana, unajua ubingwa huo hapa. Yaani manake mwisho wa msimu tulifunga na taji uwanjani. Huu mwanzo wa msimu pia tumefungua na taji uwanjani. Kwa ile first half unajua kabisa hili taji si leo bwana linaenda Msimbazi. Lakini second half kishafika, mechi sio ya kwake tena. Bwana, turudi tuzungumzia wewe mwanzo kabisa hapo tupa kama kioja. Fadlu Davids kwamba si sehemu ya msafara wa Simba ambao umeanza safari kutoka South Africa kurejea hapa Tanzania. Na wakati wowote taarifa zilizopo Simba atatoa official statement kuhusiana na issue nzima ya technical bench. Nirudie swali lile lile ambalo nilimuuliza Bogasti. Wewe unaamini kwa hoja alizozieleza Bogasti ndizo ambazo maybe na mwenyewe unaziona kabisa zina mechi na wewe? Amezungumzia issue nzima ya kimbinu kwamba alikuwa anaonekana kabisa na uhaba wa mbinu. Resources zilizopo inaweza kazi zinatoshea, lakini utayari wake yeye kushindana na opponents wengi ilikuwa ni changamoto. Lakini pili, ametaja issue nzima ya kukuza viwango vya wachezaji kwamba kwake ilikuwa ni shida. Amekuta wachezaji ambao wana quality na kawashusha, ameshindwa kuwapandisha. Reference yake amemtajia Edwin Balua hapa. Nini wewe mtazamo wako? Maamuzi yatakuwa ni sahihi pia Simba akiachana naye kwa hizi sababu ambazo zinaendelea kutajwa?
I think majibu ya issue ya Fadlu yapo within taasisi ya Simba kwa namna ambavyo wamelipokea hili jambo. Viongozi wa Simba wamefanya kila wanaloweza kwa ajili ya kuhakikisha Fadlu anabaki.
Anabaki.
Fadlu kuna muda alikuwa willing kuondoka hata kabla ya mechi ya jana, lakini viongozi wa Simba walihakikisha kwamba mechi ya jana anakaa kwenye benchi. Hii kuonyesha kwamba ni mwalimu ambaye waliendelea kumhitaji. Mohamed Dewji alimwambia taja fedha unayotaka nitakupa in terms of mshahara.
Nitakupa.
Tukumbuke huyu ni mwalimu ambaye kwenye dirisha la usajili timu ilimwamini ikasema, brother, kila unachokitaka tunakupa.
Baba sokoni ndio hii nguvu yote.
Kuna issue ilitokea hapa ya kina Anthony Mligo, Miraji Abdallah aliletewa na viongozi akasema simtaki
Of course. Na mwingine alikuwa ni huyu wa Dodoma Jiji fullback huyu somebody Mwiru Dickson.
Dickson Mwero.
Na ilitajwa hivyo hivyo.
Lakini alichokuja kuwin ni kwamba viongozi wa juu wa timu Wakamwambia sisi tutasikiliza kocha anataka nini. Mean ndani ya taasisi ya Simba walikuwa wana imani na huyu mtu. Fadlu anaondoka Simba kwenye muda ambao bado timu ilikuwa inamhitaji in terms of viongozi.
Inamhitaji. Of course.
Sababu za kuondoka kwake ni binafsi, alikuwa anaamini katika kuhujumiwa na baadhi ya viongozi ambao hawakuwa na nia nzuri na yeye pamoja na timu. Hivyo toka kipindi cha usajili alishaanza kuona hizi vitu kwamba yeye majina anayoyapendekeza viongozi wanajaribu kuya crush, halafu analeta wachezaji ambao yeye hawahitaji, lakini baadaye hiyo vita anapambana sana kiasi kwamba ile timu inaonekana sasa ni yake, kwamba mapambano anayoyaweka uwanjani, anayoyaweka katika usajili ni makubwa ukilinganisha na anavyotakiwa kufanya, kwamba viongozi waliotakiwa kumsupport wengine walikuwa wanaenda kinyume naye.
Toka kipindi cha usajili manake. Kinyume.
Kwa hiyo huyu ni mwalimu ambaye within corridors za Simba mpaka kesho walikuwa wanaendelea kumhitaji.
Kumhitaji.
Hiyo ni engo ya kwanza. Kwenye engo sasa ya Arbogast in terms of tactics, naweza nikamlinda Fadlu kwenye eneo moja. Fadlu kwa muda mrefu tumemshuhudia kwenye Simba ya msimu uliopita.
Ndio.
Msimu huu inaweza angeweza kutupa taswira ya utofauti. Msimu uliopita moja kati ya changamoto kubwa sana ya Simba ilikuwa ni uhaba wa wachezaji wazuri.
Anayeanza na anayetoka benchi.
Anayeanza na anayetoka ni watu tofauti.
Au na aliyepo ndani muda mwingine anakuwa changamoto pia.
Yeah. Kwa hiyo akawa anajikuta kwamba ana resources chache ambazo katika hizo resources chache anatakiwa kuzimanage in terms of wawe fit kucheza dakika 90. Hao hao wawe fit kucheza day in day out. Hao hao wawe fit kucheza msimu mzima in terms of michezo midogo, michezo mikubwa, michezo ya kati. Hao hao wachezaji ndio mwalimu anatakiwa kuwatumia.
Ndio.
Kwa hiyo sasa katika mbinu za aina hiyo kuna muda tunaachana sasa na entertainment, tunaanza kudeal kimkakati kwamba bwana, hapa hatutakiwi tena kuanza kushambulia kwa dakika 90. Wewe Jean Charles mimi nakuhitaji kesho kutwa. Nikisema leo ushambulie dakika 90, kesho kutwa wewe umechoka. Kwa hiyo kuna muda hebu tucheze dakika zetu 60. Tupate magoli. Ndio maana Fadlu amegusia hapo Bogasti kwamba Simba ilikuwa kipindi cha kwanza.
Ndio.
Simba kipindi cha kwanza ilikuwa very aggressive kwamba tupate goli tumalize mechi mapema ili sasa second half turudishe game tuanze kupossess mpira. Na ndio maana Simba kuna muda ulikuwa ukiangalia kwa mfano in terms of passing, I think nyuma ya Young Africans ni Simba anaongoza msimu uliopita kwenye swala la kupiga pasi.
Yeah. Kwa msimu uliopita.
Kwa sababu kipindi cha pili wakirudi tuna relax sasa, Fabrice anzeni kucheza hizo square pass kwa sababu nyie ndio mnaotakiwa kucheza tena kesho kutwa. Nyie ndio mnaotakiwa tena kucheza mechi ya Jumamosi tena na Jumatano tena na Alhamisi, haijalishi mpinzani ni nani.
Simba waliongoza, walipiga 13,751, Yanga ilikuwa 12,996.
Yeah. Just yeah, no. Kwa hiyo Simba msimu uliopita alikuwa amejitengenezea kampango kake ka kimkakati kwa sababu ya uhaba wa wachezaji wazuri. Kwa hiyo kwenye terms of tactics kuna muda unaweza ukamlinda huyu mwalimu, lakini hivyo hivyo katika tactics zake ambazo labda kwenye jicho la wengine zilikuwa boring, ni huyu mwalimu ambaye aliisaidia Simba kucompete mpaka the final days. Simba huyu ninayemzungumza hapa nusu finali shirikisho.
Of course.
Simba ninayemzungumza hapa amekosa ubingwa mechi ya mwisho. Simba ninayemzungumza hapa amefika finali ya CAF Confederations katika plan ile hizo boring plan, plan ambazo hazivutii, lakini ndo alikuwa anaenda.
Kombe la shirikisho of course Afrika.
Meaning msimu huu ndio hao wachezaji ambao walikuwa nao.
Na wale wachezaji ambao ni unga unga mwana.
Sasa msimu huu ulivyopinduka, mwalimu amepewa resources kwamba bwana, sikiliza, msimu uliopita ulisema bwana Jean Charles anaikuchoka, unahitaji mchezaji mwingine, Maema huyo hapa. Ulituambia bwana kwamba striking ya washambuliaji wako pale juu uliona kama uwaelewi. Haya, tumekuletea Soa na kuletea na Selemani Mwalimu hawa hapa. Ulisema eneo la goalkeeping kuna muda umwamini Kamara, haya Yakubu huyo hapa. Ulisema kwenye backline pale kuna muda unatakiwa mchezeshe mpaka kiungo mkabaji, sasa hivi tunakuletea Nangu, tunakuletea Rushine De Reuck, hawa hapa. Haya, singizia kingine. Bad enough, mechi ya pili anaondoka. Kwa hiyo labda angeendelea tungeshuhudia sura nyingine ya Fadlu, kwa sababu mara ya mwisho tunamshuhudia huyu kocha akiwa kocha mkuu ilikuwa ni Maritzburg United.
Of course.
Ametoka Maritzburg ameenda Orlando, kutoka huko Raja, kote amepita kama msaidizi. Meaning kuna vitu vingine ambavyo angeendelea kuprove as days zingekuwa zinaenda siku baada ya siku, siku baada ya siku. Kwa in terms of tactics mimi namlinda. Sasa tunakuja kwenye uhalisia wa hii move. Yani ama athari labda tuseme kama Simba akiondoka sasa hivi ni nini ambacho unaweza expect?
Of course, yeah.
Fadlu kuondoka sasa hivi yawezekana kwenye jicho la faraja ni jambo zuri
Kwa upande wake ama kwa club.
kwa club.
Kwa club.
Kwenye jicho la faraja, nimeanza na jicho la faraja kwamba anaondoka mapema, msimu haujachanganya kidogo, hapo unaweza ukasema okay fresh, labda tutapata kocha mwingine.
Ndio.
Lakini tukija kwenye jicho la namna anavyoenda kuimpact kikosi, kwa nini nakwambia na impact kikosi?
99% ya usajili ni yeye.
Ya usajili.
Means wakati una present project kwa mchezaji, namwambia bwana sikiliza, njoo Simba, utatumika kwenye eneo 1 2 3. Neo Maema unakuja Simba, nitakutumia kwenye role 1 2 3. Anthony Mligo unavyoingia nitakutumia kwenye role 1 2 3. Kwa hiyo huyu mwalimu alishakuwa na taswira yake kwamba msimu huu nataka timu yangu icheze hivi. Msimu huu nataka mchezaji wangu fullback wangu awe na character hizi. Msimu huu nataka namba 8 wangu awe na character hizi. Anatoka, anakuja kocha mwingine, idea tofauti. Kocha anayekuja yawezekana mtake Mligo kama fullback, atakudemand sihitaji fullback aina ya Mligo.
Of course.
Kocha anayekuja atakwambia sihitaji middle 8 character ya Kamara. Kocha anayekuja anaweza kukwambia no, kwangu mimi no, Maema is not a good player. Kocha anayekuja anaweza kukwambia no, Mohamed Bajaber sitaki kumtumia hivi.
Mtajikuta sokoni mmetumia pesa kubwa sana pasipo kupata maslahi yoyote binafsi ambayo uwanjani ibidi iwe kama return sasa.
Pesa nyingi. Yeah. Of course. Kwa 100%. Kwa sababu kocha anayekuja kama hato, yani kama itafanyika slight mistake, hatoendana kifalsafa na Fadlu, it means sajili zote mlizozifanya yawezekana kabisa mkarudi tena dirisha kubwa mkapunguza nusu ama robo tatu ya sajili mlizozifanya, mkabaki na wachezaji robo tu ya sajili mlizozifanya dirisha kubwa.
Yeah.
Kwa sababu gani? Idea za makocha zinatofautiana.
Lakini hapo Wakanda pia tunapata majibu sahihi. Kuna wakati sasa bora viongozi wao wanasajili na si makocha. Kwa athari hii sasa ambayo ilijitokeza.
Of course. Yani
Maana inaenda kuathiri moja kwa moja. Kama unaamini kwamba project ya msimu mpya 2025-26 ya Simba mandate alipewa Fadlu Davids, na leo taarifa zinaonyesha kwamba huyu hatakuwa sehemu tena ya kikosi.
yeah.
Hawa waliopo akiingia mwingine, hofu yako kama ambavyo ilivyo. Inawezekana viongozi wao wanakuwa sahihi na ndio maana wale wachezaji nao wasajili wanaweza kaishi kwa kocha aina yoyote anayeingia.
Yani barani Afrika huo ndio utamaduni wa usajili.
Wa usajili.
Yani Afrika ni viongozi wanakaa mbele. Kocha unapeleka ripoti, nataka fullback mwenye sifa 1 2 3.
Mwenye sifa 1 2 3.
Viongozi wanakuambia fullback, majina haya chagua. Unamtaka nani kati ya hawa? Kwa sababu wewe una, yani ule uhalisia. Labda mtu afikirie kwa haraka. Mtoe Julian Chevalier ambaye yuko ASEC Mimosas sana zaidi ya miaka 10 pale. Kocha mwingine Afrika ambaye amedumu kwa muda mrefu kwenye timu miaka 3 tu nitajia. Alikuwepo Marcel Koller, alikaa miaka 3 Al Ahly.
Of course.
Wengine wote miwili, miwili na nusu, mmoja, miezi 6, miezi 3, miezi 2, mwaka msimu mmoja, msimu mmoja na nusu anaondoka.
Anaondoka.
That's Africa. Kwa sasa wewe leo ukimkabidhi kocha project kwamba bwana nakupa hii project, labda ufunga naye mkataba, bwana wewe hapa uondoki. Fanya ufanyavyo huondoki miaka 5. Kwa sababu leo Simba kocha kasajili 99%.
Of course.
Mechi ya pili kocha anaondoka. Hili lundo la hao wachezaji ambao alipresent ile project yao kwake, kocha anayekuja anafanya nao kazi vipi?
Athari nyingine kama kocha unampa uhuru wa kufanya hivyo, muda mwingine inaweza kaa mipigo pia inaweza kufanyika. Yaani unakuta kwamba naye kafanya udalali, namleta Wakanda, kuna 10% za juu ambazo mimi nitachukua.
Tena umegusa hoja nzuri.
Of course, yeah.
Bayer Leverkusen, moja kati ya sababu ya kumuondoa Erik ten Hag ni Eric alikuwa analazimisha wasajiliwe wachezaji ambao wanasimamiwa na agency sawa na inayomsimamia yeye.
Acha bwana.
That's football, yani ndio mpira ulivyo, sio Afrika, duniani.
Duniani.
Ndio maana mapema.
Kwamba yes, yani Ten Hag alikuwa analazimisha kwamba namtaka Mpogole. Kwa nini Mpogole wakati manager wake fundi?
Fundi.
Mimi namtaka Mpogole.
Kwa
Ukija kufuatilia chain, anasimamiwa na agency size. The same thing kilichotokea kwa Onana, kilichotokea kwa Anthony Matheus.
of course, yeah.
Vitu kwamba tunasimamiwa na agency moja, tufanye kazi.
Hivyo Onana wakati anaingia United, yes alipata nafasi kufanya naye kazi.
Alifanya naye kazi Ajax.
Ajax.
Yes.
Kwa ule ni mchoro maana.
Kwa hiyo kuna muda hiyo mchoro ipo obviously. Kocha kuna muda anasimamiwa na watu ambao wanaweza kumwambia bwana sikiliza, tushakupa kila kitu. Hebu tuna sasa umeshasajili wachezaji 8.
Okay.
Hebu wawili hawa. Hebu tuwape maisha hapo.
Okay, ndio.
Inawezekana sio kwa ufundi, lakini ikawa in terms of tuwape maisha wachezaji wenzio.
Tumalizie sasa kwenye hili. Japo nitakuwa na maswali kama mawili matatu kwako. Ni wapi sasa naelekea Fadlu Davids? Kama umetaja sababu, inawezekana viongozi baadhi ya Simba walikuwa wanamhitaji, lakini kuna wengine waliona kabisa kwamba ni kama anaingiliwa kimajukumu. Kwa hiyo ni vuguvugu ambalo lilikuwa ni la muda mrefu. Anakoenda ni kwamba amepata ofa bora zaidi kuliko ya Simba, ama ni hii ambayo alitaka ule uhuru wa maamuzi zaidi ndani ya klabu ya Simba?
Cha kwanza kabisa, hii ofa sio mpya mezani kwa Fadlu. Ni ofa ambayo ilishakuwepo, ilikuwa ina exist zaidi ya miezi 2. Na ofa yenyewe inatoka Raja Casablanca.
Okay.
Hiyo ndio ilikuwa ofa ya kwanza. Kwamba bwana chief coach
Kwenda kwa chief coach.
Wakati Yes.
Kumbuka Raja anaondoka alikuwa msaidizi. Lakini sasa hivi Raja wamerudi wanamtaka bwana uwe chief coach. Wewe ndio kocha mkuu na leta benchi lako lote la ufundi, wale kina Dan Wilkins, sijui kina Radio Bearden, sijui kina Sunderland ambao wako pale Simba, wote wale wanaondoka naye, anawapeleka Raja Casablanca. I think Simba anaweza akabaki Matola, akabaki na wale madaktari, ndio benchi, ndio sehemu pekee ya benchi la ufundi atakobaki. Kwa hiyo ofa iliyopo ni Raja Casablanca. Fadlu alikuwa ameihold ofa ya Raja kwa sababu aliamini katika project mpya na Simba, lakini vilivyokuwa vinaendelea ni sawa na viongozi walipomwaga mboga, yeye ameamua kumwaga ugali. Kwamba nyie mmemwaga mboga mnasema mimi sifai, hasa mimi namwaga ugali kwa kuambia naondoka. Halafu akakubali ofa ya Raja Casablanca, kitu ambacho tayari alishakuwa nacho mezani. Kwa hiyo kwangu ndio maana narudi tena nakwambia Fadlu haondoki Simba kwa sababu Simba haimuhitaji. Anaondoka Simba kwa sababu kwanza yawezekana amechoshwa na vitu ambavyo vinaendelea behind the scene, lakini cha pili ni ofa nzuri iliyopo mezani kwake ya Raja Casablanca.
Nitarudi kwako issue nzima ya Gamondi na wengine. Wewe mwenyewe niliona umeposti kwamba huyu yupo hapa kusalia ndani ya Singida. Athari kubwa kiasi gani wewe kwa mtizamo wako kwa wakati huu Simba kuondoka kwa Fadlu kuelekea kwa msimu mpya? Tusubiri tu hapa taarifa rasmi sasa ya klabu. Maana kwa najaribu kuwatafuta wahusika, pana shaka nasema kwamba ya ni issue ya ngani sasa kurejea Tanzania.
Bado
Ni faida ama ni hasara? Maana hakuna game yoyote ya ndani, michuano ya ndani ambayo Simba wameanza.
Kikubwa kwa upande wangu cha kwanza ni hasara, kwa sababu kumkosa Davis naamini mimi kwa Simba ni pengo, na pia ni moja ya sababu ambayo inaweza kuwapelekea kufanya vibaya hasa kwenye eneo la ubingwa. Kwa sababu gani? Ni kocha ambaye umeanza naye msimu uliopita, amefanya vizuri sana, amekupa marks nzuri. Moja mafanikio ni kufika mpaka final shirikisho. Aina wachezaji ambao alikuwa nao haikuwa rahisi. Msimu huu pia kuna wachezaji ambao ni chaguo lake pre-season amekaa nao muda mrefu. So kuna plani ambazo nyingi amekaa nazo kama mwalimu na kuwapa ikiwa wachezaji zikawa sawa. So lazima ilikuwa ifanye kazi kwenye msimu huu ambao bado alikuwa hajaanza rasmi, lakini kuja kumuondoa haraka vipi kuhusu wale wachezaji mimi ndo nawatizama ambao tayari yeye alikuwa amewahitaji, amekaa nao muda mrefu. Unajua sometimes kuna muda mchezaji anakuwa labda chemistry yake na mwalimu inakuwa iko sawa. Kuna mchezaji ambaye ukimtoa labda head coach ni Wakanda, ukaja kumuondoa tukakuleta wewe Brain, kuna baadhi ya wachezaji hawataperform vizuri, naamini cha kwanza. So tuamini kwamba kuna hasara kubwa sana kwa Simba.
Kwa hiyo
Na kitu ambacho nilikuwa natamani kujua mpaka sasa hivi maybe chanzo ilikuwa ni nini? Kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa najaribu kuangalia, kuna muda kama yeye, kuna mazingira kwa sio sawa, wachezaji pia kuna vitu ambavyo walikuwa wanavihitaji bado vilikuwa havijafanywa kazi. So tuamini kwamba kwa Simba hili ni pengo kubwa sana, naamini kwamba kwa sababu
okay, mabadiliko mbele ya safari, maana tutagusia kwenye benchi la ufundi, si ndivyo? Kwa hiyo unaamini kwamba inaweza kuwa ni hasara.
Yes, ni hasara.
What if ikatokea akapata mtu sahihi?
Ehe, ndo hapo nakuja ni kwamba kwa asilimia kubwa tutabezi sana kwenye hasara kwa sababu hatujajua anayekuja atakuwa vipi. La kuna engo ambayo unaweza ukaachana na head coach ambaye alifanya vizuri, akaja mwingine naye pia kile kijiti akakipokea vizuri kabisa. Kwa sababu hata Davis mwenyewe alivyokuja alipata timu ambayo ilikuwa haiko sawa, lakini kwenye engo ya kwanza lazima tutaangalia hasara itakuwa vipi kwa upande wa Simba.
Okay, Wakanda tumalize. Upande wa Singida ni kwamba wana project ya muda mrefu of course na kocha Miguel Gamondi, na hata usajili uliofanyika ndani ya kikosi chao unaashiria kwamba target za Singida ni kufika wapi. For the first time wanashiriki michuano ya CAF, wameshinda jana au mmeshinda jana na game ya marejeano of course, pana shaka pia mtafanya vizuri kutafuta katika mchakato wa kuhakikisha kwamba mnaingia group stage.
Nashukuru Mungu.
Maamuzi yatakuwa ni sahihi Singida akamwachia, maana hata usajili wa Soa ulikuwa hivi hivi. Itakuwa ni sahihi Singida kumwachia Gamondi akaingia ndani ya kikosi cha Simba? Na je, ni type ya wale wachezaji ambao of course ya makocha ambao Simba wanawahitaji katika falsafa yao? Maana Bogasta akasema haoni kama kuna haja ya kuchukua kocha ambaye share dressing room akiwa Young Africans.
Ya kwanza naungana na Arbogast. Ni inawezekana ni jambo baya sana leo kushare makocha Simba na Young Africans in terms of utamaduni wa hizi club, in terms of namna ambavyo club zinajua madhaifu ya walimu kuelekea kila msimu. Kuna kitu kimoja ambacho huwa tunakizungumza, kama mtu anaweza kahisi ni utani, lakini klabu nyingi hizi klabu kubwa, sio nyingi, klabu kubwa zinatumia zaidi nguvu nje ya uwanja kiasi kwamba zinawabeba zaidi makocha.
Nguvu zao za nje ya uwanja. Kwa in terms of ubora wa mwalimu, obviously upande mmoja unaweza ukawa unayatambua ubora na udhaifu wake.
Na udhaifu.
Kwa hiyo kushare huyu mwalimu obviously kwangu sio kitu ambacho huwa na kisecond. Lakini ikitokea tuondoe hiyo factor sasa ya utani wa jadi. Turudi kwanza na Singida, kama ni muda sahihi wa kumwacha Miguel Gamondi. Sidhani kama huu ni muda sahihi wa Singida kufanya transformation kutoka kwenye kocha mwingine kwenda kwenye kocha mwingine. Ni timu ambayo mpaka sasa hivi 90% ni mpya.
Of course.
Kuanzia kikosi cha kwanza mpaka kwenye benchi la ufundi.
Benchi la ufundi.
Ile timu ni mpya ukilinganisha na ilivyokuwa msimu uliopita. Kuna wachezaji wengi sana wameondoka kwenye timu. I think msimu uliopita tulikuwa na wachezaji zaidi ya 42. Wa kigeni walikuwa 23. Lakini sasa hivi timu imepunguza wachezaji. Singida wamerudi almost wachezaji 30 peke yake. Ambao wa kigeni sasa hivi wamerudi, wamebaki kwenye limit wachezaji 12. Achana wale wawili waliokuwa mkopo Pamba Jiji. Kwa hiyo unakuja kujikuta kwamba yes, pamoja na Mtibwa wawili.
Pamoja na Mtibwa.
Unakuja kujikuta kwamba sasa hivi timu ina settle. Miguel Gamondi ameingia kwenye timu na almost miezi miwili, kuna kitu ashakipata. Sasa timu tayari imetulia, haionyeshi tena papara, kuna mpira imeanza kucheza.
Na kitendo cha kushinda taji manake inaongeza confidence na kuleta matumaini kwa uongozi pia kwamba project inaenda kutimia.
Yes, imeongeza confidence kwao. Asili project imeanza, yes, project imeanza kumachua. Kwa sasa hivi kuachana na Gamondi, kuswitch kwenye project. Kumbuka hapa tunaiongelea Singida, tuiongelee Yanga wala tuiongelee Simba. Watu ambao wanaweza wakashikilia mzizi wa timu, viongozi tu wanaoshikilia mzizi wa timu hata kocha aje nani. Hawa ni Singida ambao bado viongozi hawajajitengenezea hiyo misuli ya kushikilia ule mzizi wa timu. Kwa hiyo kwangu move ya Gamondi kuondoka Singida hivi sasa, sisemi haiwezekani kwa sababu
Hamdi Miloud tuliona hapa katikati hajaanza na mechi akaenda kujiunga na Yanga.
Hamdi Miloud tu aliondoka pre-season. Yes, I mean, hajaanza na mechi akaenda kujiunga na. Sema haiwezekani. Lakini ninachosema ni kwamba sio muda sahihi wa Singida kuachana na Miguel Gamondi.
Gamondi.
Gamondi kwenda Simba sasa. Yawezekana kwa asilimia kubwa mashabiki wa Simba wakaifurahia hii move kwa sababu wana garantia kitu kimoja. Unaenda kupata kocha mshindani aliyeshinda tayari, experience ya kutosha, kocha ambaye kwa namna moja au nyingine ana character inayofanana na Simba, winning mataji.
Na aliyeshinda tayari.
Simba sasa hivi anagombania mataji.
Of course, yeah.
Ameenda Singida mwezi kawapa Kagame.
Taji.
Alikuwepo Young Africans pale akawapa taji.
Ameenda hadi robo finali ligi ya mabingwa.
Anaenda mpaka robo finali ligi ya mabingwa. Unaona? Amewapa Yanga hiyo historia. Kwa hiyo Simba ukimpata kocha aina hii utafurahia. Kingine ambacho guaranteed ni style ya uchezaji wa Gamondi, ni style inayovutia. Sasa hivi Elbo hapo mgusia sana, alikuwa afurahishi na namna Simba inavyocheza chini ya Fadlu. Inawezekana ni hoja ya mashabiki wengi sana wa Simba kwamba Simba ya Fadlu labda wanaamini haikuwa ikicheza vizuri.
Na jana ndo kelele nyingi zaidi.
Jana ndio ilikuwa hiyo. Sema jana game ya jana ina story nyingi sana kiasi kwamba kwa Simba ilivyocheza vile kuna muda unaelewa.
Unaelewa hiyo?
Kama kocha tu analazimishwa kukaa kwenye benchi la ufundi unategemea timu itacheza vizuri.
Asimtumie sijui Soa.
Yeah, yani kocha yeye binafsi tu alikuwa analazimishwa, amepigiwa simu nyingi sana, bwana tunakuomba ukae. Inafika tu mpaka wanaandikishana mkataba kwa mkono kwamba nitakaa kwenye benchi la ufundi kama tu hamtanikata mshahara wangu wa miezi mitatu ninavyoondoka.
Acha bwana.
Ah, mimi nakupa hizi.
Yote hayo.
Game ya jana.
Jana hiyo.
Hiyo jana. Kuna kuja ujikuta kwamba game ya jana ina story nyingi. Lakini huko nyuma Simba watu wanaamini kwa cheze vizuri, kwa cheze vizuri, kwa cheze vizuri. Hasa unampata Gamondi, guarantee ya kwanza ni hiyo kwamba Simba itarudi itacheza vizuri. Sisemi kwamba ndio kocha pekee anayefaa because kuna kitu kingine kizuri hapa amekiongea Elbo kwamba Afrika sasa hivi ina tons of coaches. Mimi huu utaratibu wa kaukani kuvai kwamba amevaa huyu, anavaa na huyu, anavaa na huyu, huo siupendi.
Ndio maana akasema turudi chani tuitizame vizuri.
Tamam. Yes. Acha tu na CHAN.
Kamtaja Ben McCarthy of course Kenya.
Yani yes, amemtaja Ben McCarthy Kenya, watu wengi sana. Kuna makocha ambao una uhakika kabisa huyu nikimpa mimi timu inafufuka. Julien Chevalier ni moja kati ya makocha ambao anakugarantii falsafa ya kucheza vizuri, lakini anakugarantii kutumia resource yoyote ile ambayo unamletea mezani kwake. Julien yuko ASEC Mimosas. Amedumu ASEC muda mrefu sana. Ameanza kama academy coach, amekuja mpaka kuwa senior team coach. Julien ni moja kati ya makocha ambao Young Africans walifungwa naye mazungumzo, lakini yali collapse. Baadaye Yanga alikuwa anahitaji haraka sana kocha. Julien yeye aliambia mimi mpaka nimalize honeymoon. Alikuwa ameoa kwenye dirisha kubwa.
Of course.
Kwa hiyo Young Africans akaopt kwenda kwa kocha mwingine ambaye ndio Romain Folz. Julien ukimpata, haijalishi kwenye timu yako una nani, kwa sababu ameprove you ASEC Mimosas kwamba ASEC kila msimu timu mpya. Yani ASEC yani ni uhakika kwamba ASEC yani ASEC wao kila msimu timu mpya.
Kwa hiyo wewe niletee yeyote yule ataijenga timu.
Lakini Julien mpe mchezaji yoyote yule, ASEC utamkuta kimataifa, ASEC unamkuta zile hatua za juu.
Manake hitaji la Bogasi kwamba wale wachezaji kupanda viwango.
Kwa Julian guarantee.
We, wataenda kufiti pale.
Kwa Julian Chavali, Julian ukimpata ni guarantee kwa sababu kama kila msimu ASEC anauza nyota.
Yeah.
Yaani kila msimu, lakini timu inabaki vile vile.
Na timu bado imesalia vile vile. Hata kama ichukue ubingwa wa Afrika sijui nini, yes.
Msimu mwaka juzi, msimu mwaka juzi moja kati ya msimu ambao ASEC waliondoka wachezaji wengi sana.
Wengi wakati mmoja.
Arthur Bada, Ande Kofi Cyril yuko Singida pale sasa hivi.
Of course, yeah.
Pacome Susu aliondoka msimu mmoja nyuma yake, kulikuwa kuna Aubin Kramo aliondoka kwenye timu, baadaye akaja akaondoka Serge Poku kwenye timu, lakini wana wanadunda, akaondoka, aliondoka pia Sankara Karamoko kwenye timu, lakini ASEC ile ile wanadunda, maisha yao yanaenda.
Timu.
Kwa ukimpata kocha wa aina hii fresh kwamba anakuja kwenye utamaduni mpya, guarantee ni kwamba wale ulionao huyu anafanya nao kazi at any given time.
Ndio.
Halafu sifa yake nyingine kubwa ni kwamba ana uwezo wa kuflourish viwango vya wachezaji. Kwa hiyo Afrika kuna tons of coaches. Huu utamaduni wa kwamba kwa sababu alishaikupita Yanga akafanya vizuri, basi una uhakika kwamba kijana kwako atafanya vizuri, sidhani kama ni utamaduni ambao Simba wanatakiwa ku entertain hivi sasa. Kuna issue nzima za culture.
Ndio.
Miguel Gamondi, yes, is a very good coach, lakini si yani kutokana na profile yake kwamba inasoma aliwahi kupita Yanga. Tena sio zamani, ni msimu uliopita. Yaani sio juzi, ni msimu uliopita alikuwa kocha wa Yanga, msimu huu anakuwa kocha wako. Sidhani kwenye hiyo engo huwa inakaa vizuri. Kwa hiyo Simba kuna tons of coaches huko nje ambao wana uwezo, wako fit profile yao, lakini hivi sasa huu ndio muda wa viongozi wa Simba kuonyesha ukomavu. The moment tunaenda kuleta kocha ambaye ana demands za juu, Simba inarudi hatua tatu nyuma.
Okay. Nyuma, yeah.
Kwa sababu kwenye dirisha dogo la usajili, kumbuka wachezaji 12 wa kigeni mshamaliza.
Of course.
Mtatakiwa kuacha wachezaji ili kocha apate anachotaka. Asipopata anachotaka, atakuja kukwambia kwamba msinidai makombe, msinidai chochote kwa sababu sina timu nayohitaji. Mtaenda dirisha kubwa, mnapunguza wachezaji 10 ama 12. Kocha atataka wachezaji wengine 12 wapya. Ni msimu mwingine mmoja wa kujenga timu huo.
Wenzenu huko anachukua makombe.
Wenzenu huko anaendelea kuchukua makombe.
Nyinyi mnajenga timu.
Kwa hiyo huu ndio muda ambao viongozi wa Simba wanatakiwa kutulia sana, kwa sababu mistake moja una misimu mingine miwili ya kujenga timu.
Okay. Nenda break, wanatarajia hapa tunaona maoni yenu kwa wale ambao mnatucheki kupitia YouTube account yetu. Faridi Kabugi bwana, nimeona pia ujumbe wako. Mohamed Kigwangala bwana kutoka Dar es Salaam. Hassani Ali, Faridi Kibugi of course merudi tena. Mwarabu wa Mtamba bwana naye yupo na sisi kutoka stendi ya Mapogoro kule ndiko ambako aliko. Kevin pia Lipidi, nitasoma maoni yenu tukirejea hapa, lakini pia tuna taarifa kuhusu wananchi Young Africans, taarifa za Fadlu Davids kutoka sehemu ya msafara wa Simba, naye akizungumzia kwamba